Tabaki mama mama.
Mama! Ah! Mama anamwambia lakini hataki kunielewa lakini mimi bado sijapata jibu, mimi bado ananisumbua, anaweka kati sielewi. Ah! Mama, mbona unashindwa kunielewa mama? Mimi nachongea lakini mama. Ah.
Yaani wewe kuniuzi huyo mtoto. Namfundisha kazi hataki. Anataka nini? Bado anilisi mimi bibi yake na uchawi konki. Gwadu. Ugwadu! Abe! Yuko wengine sijui ikoje. Ah. Hata funa mtandio mimi. Hebu sogea hapa. Sogea hapa hapa. Kuna mtu ananichanganya kama nini?
Nani?
Kisilani nini? Yaani kuna mtu ananichanganya kama nini?
Hata nikikwambia wewe utamjua.
Eh? Asubuhi nimekupa kazi hujafanya. Huyo naye ananichanganya. Kwa nini?
Kwani umechanganywa na nini?
Kelele huko. Si nimeenda kule. Nimeenda kuchuma matembele yangu. Eh? Si yule bibi yule kuna mtu pale ananichanganya changanya. Sielewi ananichanganyia nini.
Sasa hayo matembele uliiba au ulifanya nini?
Basi mjukuu wangu, nimekuita hapa kuna kitu nataka nikwambie. Taratibu. Yaani mimi mjukuu bibi yako mimi nakaribia kuzeeka lakini bado kuna kitu nataka nikwambie, uchawi.
Umenishtua basi nikajua nataka kufa.
Na maana wewe unaupenda?
Ish, sasa nani asiyopenda?
Eh? Umo tu. Mjukuu wangu kumbe unapenda kabisa mambo haya.
Basi tusiongee sana.
Mimi nilijua.
Kwa hiyo hapa ndo unanikabidhi sasa hivi.
Mimi nimekuita hapa nilijua ningekwambia mambo hayo utakataa sio kama wajukuu wengine.
Kwa hiyo wewe uchawi unanikabidhi saa ngapi?
Subiria kwanza taratibu, taratibu, taratibu.
Taratibu mpaka lini sasa bibi?
Bado.
Ah.
Ama hakika lakini kwenye akili yangu.
Yugwadu.
Wewe nawe unakuja sasa hivi saa 12 na mtoto. Karibu. Karibu, karibu, karibu. Karibu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Za nyumbani.
Ah, nyumbani salama kwa upande wangu. Ila upande wako sijajua kama ni salama kwa sababu una siku mbili hujaja kazini. Una shida gani?
Da. Da. Yaani bwana wewe. Kuna mtu ananichanganya.
Kuchanganya ama wewe unanichanganya mimi?
Ndio maana nikakuita. Yaani kuna mtu ananichanganya huko napoendaga kuchuma matembele.
Ah, unapenda kuchuma matembele kwenye michezo yenu ya vyumbani. Kwa sababu
Kuna kijana huko.
wewe hapo tayari ushajieleza maelezo kwamba kuna mtu anakuchanganya unapenda kuchuma matembele. Sijui umenielewa? Shida yako bibi Ugwadu, unapenda vijana. Ukishakuwa tuna upwela basi.
Ostadhi na wewe. Yaani huyo kijana mimi ndo anichanganya sana, nichanganye mjukuu wangu.
Mimi nakujua wewe.
Sasa umemuona kijana kwenye chenyewe ko?
Ehe. Anakuchanganyaje niambie?
Yaani ninapoenda pale kumfuata.
Cheka hiyo sarau.
Uchawi umekushinda hivi mimi
Kelele! Na afu na wewe nikiongea na mgeni sio unaingilia ingilia. Mambo mengine yakuhusu.
Bibi Ugwadu, nisikilize kwanza. Unajua kuna kitu bado hujakijua. Yaani wewe kuna vitu unavifanya vya kitoto, unafanya mambo ya kitoto. Hivi wewe nani anayetuweza sisi kati yetu? Nguvu tulizokuwa nazo. Yaani unamfuata mtu umuoni. Umuoni kwa staili ipi? Maana yake kwamba wewe unaenda kujaribu mtu, uendi kufanya kazi. Sikiliza mimi nikuelekeze. Leo njoo kazini. Na kama hujafika leo kazini, hiyo itakuwa ni shida yako binafsi.
Unapenda hapo swadakta, swadakta. Hapo hapo.
Mimi sina mbambamba.
Humo tu. Humo tu.
Ila punguza mambo yako haya.
Mdogo mdogo.
Punguza machachari. Wewe tatizo Bibi Ugwadu unaruka sana vijudo.
Nitapunguza. Basi nitapunguza, nitaenda. Nini wanamuita? Popo kanya mbingu, popo kanya mbingu.
Basi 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 basi.
Ehe.
Kuna mjukuu wako hapa.
Ah. Basi mjukuu wangu na wewe.
Kwani umeona? Hujaona?
Hujaona? Bado ndo tunataka yani nimlisishe.
Halo, mke wangu. Naam, naambia. Hapana mke wangu, sababu ile simu kubwa ikawa imeshazima, kwa hiyo saizi natumia hii hapa ndogo. Si unajua kijijini tena huku mambo ya miundombinu ya umeme nini bado hamna. Sasa swala kurudi mke wangu, mimi leo ndo narudi. Yaani hapa nilipo nipo kwenye kujiandaa nifanye harakati za kurudi. Na nikitoka pia hapa nitakuwa nipite kwa kaka kwa sababu aliniita. Sielewi huko sijui ni ana matatizo gani, aliniita niende kule mimi. Ah, wewe andaa chakula cha mchana nitakuwa nipo hapo. Okay, bye. Sawa, nakupenda pia. Ah, okay.
Huyu mwenye nyumba huyu anakuja juu sana, anajifanya anajua sana kwa hii nyumba yake, na mimi sasa hivi sina pesa, mume wangu hali ni mbaya, nini nifanye sasa?
Mama. Mama.
Oh,
Uko wapi?
niko huku.
Ah, njoo basi, mimi muda wa kuondoka ushafika tayari sasa hivi.
Muda ushafika.
Muda wa kuondoka, si unajua usafiri huko kwenu shida tena. Alafu na hii majukumu ya kazi, si unajua tupo kwenye makazi ya watu sasa hizi.
Sawa, sasa unaondoka huyo kuku vipi?
Mama, acha niwahi.
Na hakuna mtu wa kumkamata saizi.
Sasa hiyo ndio shida. Ye huyu hapa ambaye anataga hivyo hivyo.
Ah, sana taga huyu.
Umeona alivyonaona?
Hapana, huyu hatoki.
Huyu anataga.
Anataga.
Yule kuta pale mahali. Sema mama nini?
Mm.
Acha mimi niwahi kwa ajili ya usafiri.
Haya.
Acha mimi niende.
Ya, yeye mwambie aje mwenyewe.
Sawa, nitamwambia naye.
Haya.
Sawa, acha kwanza niende.
Haya, sawa.
Si unajua usafiri wenyewe shida huko. Haya, sawa basi.
Sawa.
Baki salama.
Msalimie.
Sawa.
Haya, bye. Kakangu. Bana usifadhilishe hivi hivi.
Saizi.
Salama, karibu.
Asante. Kwema. Huyu mwenzio yupo? Na kuuliza huyu mwenzio yupo?
Sikiliza we baba. Umenisikia vizuri?
Kunizidi cheo kula kwa na huku utanizidi. Mbona huku nyumba huna? Ujeuri tu kulipa kodi ah. Mwite mwenzio ndani huko. Mbona mvimba sura kama mtakulala monchwari?
Hamna, kawaida tu.
Kawaida. Sawa. Nipatie mzigo wangu mimi niondoke. Maana leo sijaja kabisa kimambo ya mizozo mizozo. Najua kila kitu kitakuwa kiko tayari.
Labda nisikize kitu kimoja tu ndugu yangu. Kama kwanza ni jana tulivyokuja kuongea. Mwenzangu amesema atakuja jioni, kwa hiyo hivi sasa kanitumia message, akasema yupo njiani. Kwa hiyo naomba nivumilie kidogo.
Hivi hiki kichwa kinafanya kazi kweli?
Sikiliza ndugu yangu. Sikiliza. Shida zangu mimi isiwe kama kwako wewe ndo ngao ya kuja kuniumiza mimi. Sawa?
Hivi we baba, wewe ni binadamu wa aina gani?
Maana yake naona kama utakunizoea hivi. Mazoea mimi sitaki kabisa kwenye swala linalohusiana na pesa.
Sawa, umeshinda wewe.
Hii nyumba sio mkojo kwamba kila mtu anao. Sijui unanielewa.
Umeshinda wewe, umeshinda wewe. Kwa sasa umeshinda wewe.
Nipatieni pesa yangu niondoke, hamna niambieni.
Ndugu yangu hata utu kidogo, hata utu kidogo kweli.
Sina utu kwenye pesa mimi. Nipatie pesa. Huna pesa niambieni.
Mume wangu, nisikilize nikwambie. Pesa nyumba ya mtu iko mfukoni. Upo babangu? Umenisikia? Nyumba ya mtu ipo mfukoni. Mwache akae na kibanda chake, nyumba zipo nyingi. Upo?
Maneno ya mkosaji ya kibanda.
Sawa, haina shida.
Sawa kama kibanda toeni uchafu wenu ndani humo.
Ndio hivyo, ndio nishakwambia haina shida.
Basi basi, ndugu yangu nyamaza kimya.
Sasa hizi jamani.
Vipi kwa sababu unasemaje?
Shem, kwani kuna nini? Naona mzee amekuja hapa sielewi.
Kwanza afadhali hata umekuja shemeji yangu. Mambo yaliyopo hapo unayoyaona hayo ni makubwa. Yule ndo baba mwenye nyumba wetu.
Baba anayemiliki hii nyumba. Unajua mzee mimi mwenyewe namuona. Nilivyokuja mimi hapa nimempa mkono. Kakataa kupokea. Ningeaibika pale, lakini kaka ndo kwenda kushika mkono wangu mimi.
Yaani binafsi shemeji, mimi yani hata kama umekuja na hiyo hela, kuendelea kukaa hapa tena mimi hapana. Ni bora hiyo hela tukapange sehemu nyingine, sio kwa huyu mzee.
Kwa hiyo mzee tulikuwa tunamsubiria ndo huyu ama ni nani? Tokea jana uliniambia kwamba kuna ndugu yako wenyewe ndo huyu. Baba, naomba pesa yangu. Wewe si ndo Pididi? Si ndo unalipia kodi watu wewe? Wakitaka utajiri unawapa. Naomba hiyo pesa yangu.
Mzee, kwa hiyo ni kama unanikosea heshima. Huyu mimi hapa ni kaka yangu ambaye katangulia yeye, alafu nafuata mimi. Alafu na huyo hapo unamuona ni shemeji yangu mimi. Sasa hizo kauli ambazo unaongea, huyu ni kaka yangu, huyu ni shemeji yangu, unatukosea heshima mzee.
Shemeji, nilikwambia. Mimi nilikwambia shemeji yangu, uzuri umejionea mwenyewe.
Hiyo pesa ni ya heri tukapange sehemu nyingine.
Mzee.
Hapa hapati kitu.
Kweli nimeamini ukiwa na pesa utapewa kila majina ya nyadhifa. Sasa hivi naitwa mzee. Wewe unaponiona mimi ni mzee? Yaani kumiliki nyumba tu unaniita mzee. Je, siku nikija na Lamborghini hapa?
Unadaiwa kodi ya miezi mingapi?
Yaani kweli wale wote wa maneno mengi, vitendo zero.
Hamna mzee wangu.
Umezama mfukoni najua unatoa wallet. Ili unahesabia pesa zangu. Unatoa simu.
Hii ndio rate yenyewe. Naomba nitajie hiyo hela.
Hiyo miezi mingapi hawajakuambia?
Bado sijaambiwa, ndio nimefika.
Alafu wewe kijana unaonekana ni mjeuri.
Shemeji, achana naye.
Yaani kwenye nyumba yangu wahame kabisa, ni siwahitaji, siwahitaji, siwahitaji.
Mimi mwenyewe binafsi nimechoka kukaa kwenye kibanda chako cha ulisi.
Wewe ulisi unaonekana mimi mjini.
Utajua mwenyewe.
Mjini ulisi mama.
Sasa mzee wangu, naomba tuongee basi kama wanaume.
Nakusikiliza.
Kilichobaki sasa hivi ni kitu hiki kimoja. Si hutaki hawa waishi humu ndani kwako?
Aswa.
Shemeji, andaeni vitu vyenu. Jioni hii hii tuondoke. Mzee, hela yako utapata. Maana hapo unavyoona mimi hapa nimetoka shamba kwa kijijini, ndo nimepigiwa simu, nimekuja kwenye matatizo haya. Hata hapo nyumbani kwangu sijapakanyaga. Nimefika hapa pa nimeenda na nili huko kwenye shughuli zingine ndo nimekuja hapa. Kwa hapa kilichobaki ni hawa niondoke nao mimi. Hela yako wewe unaipata. Kwa hiyo hapo sitaki awe mambo mengi.
Yaani bwana mdogo.
Sitaki awe mambo mengi, hela yako unapata.
Yaani bwana mdogo. Katika maongezi yote hapo umenifurahisha. Yaani wewe bwana mdogo, elimu uliokuwa nayo ungesoma kidogo tu ungekomba omba kali yako.
Sasa hapo ndugu yangu nikukosea na heshima. Kilichobaki hapa, Shem, Blaza, mkande hivyo vitu tuondoke sasa hivi. Napiga na nili simu hapa, gari inakuja tuondoke.
Na hiyo hela tuma mapema bwana. Mimi nimemisi kunywa kahawa bwana. Sijanywa kahawa na kahawa ya wiki mbili sasa. Hao mabwana walikuwa wananizungusha mimi pesa yangu. Wewe changamka kabisa ufanye muamala.
Nani kaja tena na nguvu zaidi huyu? Hapa kuna mgeni kaingia, kama kaingia kwenye anga zangu atanitambua, tutamkaribisha. Hapa kikao kinahusika. Anamshinda Jugwado.